Akizungumza baada ya uchaguzi huo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Micheweni Mheshimiwa Ramadhani Nyerere Tosha pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Bakari Mjaka Faki wameahidi kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha fedha hizo zinarudi na kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi.
Waheshimiwa madiwani, naomba niwahakikishie kwamba nitahakikisha nasimamia haki, nasimamia sheria na misingi na kanuni ambazo kuwa zinatuongoza kufanya shughuli zetu katika hali tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa, naombeni sana, baada ya kumaliza shughuli hii ya leo, bado tuna kibarua kikubwa, tuna kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi.
Mapema akifungua mkutano huo wa uchaguzi, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amewataka madiwani kusimamia miradi iliyo katika wadi zao kwa lengo la kuleta maendeleo na kukuza ustawi wa wananchi.
Kila mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati za kudumu hizi anatakiwa wakasimamie ipasavyo. Na wajumbe, tuna kawaida kwamba katika kamati sote tunatakiwa tushiriki kikamilifu kwenda kufuatilia na kujiridhisha yale ambayo tumeelezwa na mkurugenzi kama anavyoeleza katika taarifa zake. Haya yote mlioelezwa, mnatakiwa kwenda kujiridhisha na kufanya ziara maalum kufuatana na wakurugenzi wasaidizi kwa kile ambacho kimefanywa kwa awamu iliyopita. Nendeni mkajiridhishe, kaoneni kilichofanywa, mkiridhika mtasema, hamkuridhika mtakuja kutoa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamadi Mbwana Shehe amesema kuwa wilaya ya Micheweni na miradi mingi ya maendeleo, hivyo amewaomba madiwani kushiriki ili kuhakikisha miradi hiyo inakuwa ni chachu ya maendeleo ya wananchi.
Ujenzi wa stendi ya magari Micheweni. Halmashauri ya wilaya Micheweni imefanikiwa kujenga stendi ya gari za abiria Micheweni kwa hatua ya awali. Kazi zilizofanyika ni uwekaji wa kifusi, ni ujengaji wa maeneo ya kusubiria abiria, kuweka caption na uwekaji wa nguzo za fensi.
Madiwani wawekewe wazi. Jambo jingine, madiwani ni viongozi. Kuna miko mbalimbali ya viongozi, anatakiwa diwani ayajue kipi akifanye, kipi asikifanye. Kuna tume ya maadili ya serikali, na yeye anaingia diwani. Ina mambo mengi, lakini kwa kuanzia angalau haya ya msingi diwani hayafahamu.